Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ni rasmi sasa, Donald Trump ndio rais mpya wa 45 wa Marekani.
I, Donald John Trump, do solemnly swear
That I will faithfully execute
that I will faithfully execute
the office of President of the United States
the office of President of the United States.
and will.
Naam, ni mwanzo wa enzi mpya. Mimi Zohra Yunus niko hapa Washington DC, Capitol Hill, kukuletea taarifa moja kwa moja kuhusiana na kuapishwa kwa Rais Trump.
Kwingineko, viongozi wa Afrika Magharibi wanafanya jitihada za mwisho za kujaribu kumaliza mtafaruku wa kisiasa nchini Gambia. Katika michezo, kombe la mataifa ya Afrika, Kongo Kinshasa yatoka sare na mabingwa watetezi Ivory Coast katika mchezo wa kukata na shoka. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Naam, ndani ya muda wa takriban saa moja iliyopita, Donald John Trump, bilionea mwenye majumba na majengo mengi na ambaye pia ni msanii wa TV, ameapishwa kuwa rais wa 45 wa Marekani. Kumekuwa na ulinzi mkali kwenye eneo la Capitol Hill, eneo hilo hapo unaloliona picha hizo za moja kwa moja wakati shughuli ya kuapishwa ikiwa imeshakamilika, watu wakiwepo pale, wageni mbalimbali wakiendelea kusalia hapo kwa ajili ya mlo kama unavyoona, kama nilivyokuambia ni picha za moja kwa moja kutoka Capitol Hill baada ya shughuli za kuapishwa. Bwana Trump mwenyewe ameahidi kuunganisha Wamarekani na kuifanya Marekani kuwa taifa kubwa tena. Twende sasa moja kwa moja kwake Zuhra Yunus ambaye amekuwa akifuatilia shughuli hiyo kwa karibu kabisa, yuko hapo Capitol Hill. Zuhra, imeendaje shughuli ya kuapishwa?
Naam, si mbaya Salim, mimi nilikuja mapema sana kwa sababu tumeambiwa shughuli kama hii kunakuwa na foleni kweli kweli, na barabara nyingi tangu jana zilianza kufungwa, lakini la ajabu tulitoka alfajiri mapema tu, lakini tukafika mara moja, kwa maana ile traffic, ile foleni waliokuwa wakitarajia haikuwa hivyo. Lakini tumefika vizuri salama na ulinzi wa hali ya juu kama ulivyosema. Kwa hiyo inabidi kupekuriwa kila kitu, begi lako, kila mtu ambaye anaingia eneo kama hili unavyoona hivi lazima apekuliwe kila kitu. Kuna vitu ambavyo wamekataza kabisa kuja navyo, hata mwamvuli ilikuwa kidogo ni shughuli kuja nao, lakini mpaka sasa mambo yameenda vizuri, kumetulia sana. Ukizungumza na watu wanakuambia enzi zile miaka 8 iliyopita alipoapishwa Rais Obama na sasa kwa kweli hali ni tofauti sana, kumetulia, yani kuko kimya sana, kama vile hakuna shughuli muhimu inayofanyika. Na kama saa moja iliyopita ndio rasmi Donald Trump aliapishwa, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
I, Donald John Trump, do solemnly swear
Mimi Donald J. Trump naapa ya kwamba
That I will faithfully execute
that I will faithfully execute
the office of President of the United States
nitatekeleza majukumu yangu kama rais wa Marekani kwa uaminifu
the office of President of the United States
and will, to the best of my ability,
and will, to the best of my ability,
na kwa kadiri ya uwezo wangu
preserve, protect, and defend
preserve, protect, and defend
nitailinda na kuitetea katiba ya nchi ya Marekani.
the Constitution of the United States.
the Constitution of the United States.
Kwa hivyo, Mwenyezi Mungu
So help me God.
So help me God.
unisaidie.
Congratulations, Mr. President.
Naam, kama mlivyomsikia hapo. Na basi niko naye Emmanuel Mugande, yeye ni mwandishi wa habari mwandamizi, alikuwa VOA, sasa hivi mstaafu, lakini tunasema ukiwa mwandishi, maisha ya mwandishi. Najua ulikuwepo hapa wakati Rais Donald Trump ameapishwa na akitoa hotuba yake. Kwa kifupi, ni kitu gani ambacho unahisi amezungumza?
Kitu ambacho nimeshika ni alivyosema kwamba Marekani imesaidia nchi nyingi, imejenga majeshi ya nchi nyingi. Sasa ni wakati wa Kujenga Marekani yenyewe. Kwa hiyo nadhani anamaanisha kwamba hawatapeleka misaada nchi za nje, badala yake atatumia hizo hela kujenga Marekani.
Lakini hiyo na mahusiano na nchi nyingine si inaweza ikatetereka?
Itatetereka, lakini ukimwona Trump mwenyewe anaonekana kwamba ni mtu bahili. Sidhani ni mtu ambaye anapenda kusaidia watu wa nje. Kwa hiyo sishangai.
Na kuna sehemu kwenye hotuba yake ukisikiliza kidogo, kama kidogo alikuwa anawachimba viongozi waliopita.
That I will faithfully execute
Sijui wewe umehisi vipi?
the office of President of the United States.
Na nimehisi hivyo hivyo. Nadhani alikuwa sana mchimba Obama kwa sababu najua hata kabla hajagombea urais alikuwa anaongoza ile kundi wanaita Birthers, wale ambao walikuwa waamini kwamba Obama ni Marekani, kwamba amezaliwa Kenya.
And will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend
Kwa hiyo bado ana hiyo hisia kama hizo kwamba Obama hakuwa Marekani halisi.
the Constitution of the United States.
Miaka 8 iliyopita, wakati tulikuwa tunazungumza awali, uliniambia ulikuwepo wakati Rais Obama anaapishwa.
So help me God. Congratulations, Mr. President.
Hebu niambie tofauti ya hali ya wakati ule na ya safari hii.
Tofauti ni kwamba kulikuwa na shangwe kubwa, watu walijaa mitaani. Hata hapa huu mtaa wa hapa hii center hii tusingeweza kuingia sisi watu wa kawaida kwa sababu kulikuwa kumejaa, na leo naona hata hamna watu.
Kwa hiyo unahisi nini hasa kimesababisha hivyo? Nini kimewafanya watu wasijitokeze?
Taifa limegawanyika kama ulivyoona mwenyewe, maandamano ya leo yanaonyesha kwamba taifa hili limegawanyika na Trump hajaweza kuwaleta Wamarekani wawe kitu kimoja. Kwa hiyo kuna wale ambao wanampinga na ambao na yeye alikuwa anawapinga, kukiwa pamoja na wakimbizi kutoka nje na hawa ambao tunaita watu wa jinsia tofauti, wanao mapenzi ya jinsia. Kwa hiyo kuna huo mgawanyiko ambao Trump mwenyewe ameukuza wakati wa kampeni zake.
Shukran sana. Ni Emmanuel Muganda huyo mwandishi mwandamizi kutoka aliyekuwa VOA.
Naam, Zuhra, kabla sijakuachia uondoke, wawili watatu pengine watu waliozungumza nao hapo, Muganda amesema kwamba hakukuwa na watu wengi. Uliweza kupata labda Waafrika wawili watatu na kuzungumza nao wakakueleza jinsi wanavyojisikia kuona Trump akiapishwa?
Kusema kweli, kwa leo kidogo imekuwa ngumu. Nimejitahidi sana kutafuta, lakini yani ni kama vile huwaoni watu weusi. Yani sijui nikuelezeje, lakini kusema kweli imekuwa ni mtihani. Hata nikiangalia kwa hapa na waona wengine, lakini sio watu weusi, ni kama vile wamesusa. Bila shaka labda nikiendelea maeneo mengine naweza nikawakuta, lakini hapa nilipo sijawakuta. Na nilipofika hapa asubuhi, badala kuta watu wanasubiri wanashangilia, nimekuta kuna maandamano. Maandamano yamekuwa mengi sana hapa, wamekuwa wakimpinga. Kuna watu ambao hawapendi tu ajenda zozote za Rais Trump. Kuna wengine wanasema haya mapenzi ya jinsia moja, kwa sababu Bwana Trump haungi mkono masuala ya ndoa za jinsia moja. Kwa hiyo kumekuwa na maandamano mengi ambayo hata ilituzuia sisi kupita. Tumechukua muda mrefu sana, zaidi ya saa nzima tunasubiri wamalize, ndio sasa sisi tuanze kupita ili tuwe hapa ambapo unatuona. Na basi vile vile Afrika si jambo ambalo watu wengi wanaangalia shughuli hii ya leo, lakini na Afrika kusema ukweli, mpaka sasa kila mmoja anajiuliza Rais Trump na Afrika watakuwa na mahusiano gani? Hebu tumsikie waziri wa mambo ya nje wa Kenya Amina Mohamed anavyozungumzia.
I think it's right for countries
Nadhani ni sawa kwa nchi yoyote kukagua uchumi wake kwa kina. Pia ni sawa kwa nchi yoyote kuchunguza pesa wanazotoa zinatumika vipi. Wako sawa kuuliza wananufaika kivipi na msaada wao una athari gani kwao na pia kwa bara zima la Afrika, sio nchi moja tu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo lazima Wamarekani wenyewe wajiamulie. Lakini sisi kama watu wanaonufaika itatulazimu tujiimarishe na kuwajibika. Na iwapo msaada huo utapunguzwa, basi tutafute kwingine kwa kujazilia.
to find ways of filling the gaps.
Amina Mohamed huyo waziri wa mambo ya nje wa Kenya akizungumza na Ansoy. Zuhra, hivi tunavyozungumza, Trump yuko wapi na Obama yuko wapi?
Kwa sababu niko hapa kidogo nashindwa kuyajua yanayoendelea, lakini ilikuwa baada tu ya kutoa hotuba yake Bwana Trump, ilikuwa Obama anaondoka zake. Walikuwa kwenye bila shaka kulikuwa na karamu kwanza, lakini hatokaa sana tulivyoambiwa kwamba Rais Obama na mkewe na familia yake wataondoka. Lakini vile vile kulikuwa ni kwamba alizungumzia Rais Obama, samahani nimekosea, sio tena Rais Obama, ni kwamba ataanzisha kituo chake cha masuala ya kidemokrasia. Bwana Trump juzi hivi alisema kwamba ataanza kazi yeye rasmi Jumatatu, hizi siku mbili tatu ziwe za sherehe na za kujirusha.
Na tunaambiwa kwamba kama ulivyodokeza hapo, karamu inaendelea hapo Capitol Hill na Obama ameondoka na helikopta ile na kuelekea kwenda kupumzika. Sasa ameshakuwa raia. Lakini sasa ukizungumza, tumemsikia Amina hapo, waziri wa mambo ya nje wa Kenya akizungumzia utawala wa rais mpya Donald Trump.
Raia.
Waafrika ambao umekuwa ukizungumza nao tangu umefika, wamekuwa na hisia gani kuhusiana na rais huyu mpya?
Waafrika kusema kweli, nadhani kama ilivyo tabia ya Waafrika wana ile hali ya kujipa moyo. Kwa hiyo wanasema ngoja tusimhukumu sana, tumpe nafasi. Labda tumekuwa wakali sana, hebu tumpe nafasi tuone hali itakuwa vipi. Kwa hiyo imekuwa ni hali hiyo, maanake wako katikati, hawajui kwamba wamuunge mkono, hawajui kwamba labda akipewa nafasi labda atakuja kuleta mabadiliko, lakini wana imani, wanajipa moyo kwamba unajua nini, huenda huyu akaja akaleta mabadiliko makubwa.
Naam, Zuhra Yunus, endelea kusalia hapo hapo, pengine tutarudi kwako kuweza kupata mawili matatu, lakini kama hatutarudi kwako, niseme tu kazi nzuri sana, na vile vile mwambie Hassan Lali ambaye anakupiga picha hapo, kazi nzuri sana kutoka Marekani. Naam, ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na uchaguzi na kuapishwa kwa rais huyu mpya wa Marekani Donald Trump, unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Taarifa zote jinsi shughuli ya kuapishwa ilivyokwenda hadi Donald Trump kuingia madarakani. Na nimepata ujumbe wako mwingi sana kuhusiana na kuapishwa kwa rais mpya. Ali Namau ameniandikia hapa. Asante sana Ali. Uko wapi? Ujumbe wako huu hapo unasema kwamba unategemea kuwa rais wa Marekani, unategemea kuwa Marekani na China zikishindana pakubwa kugombania bara la Afrika katika sekta ya kibiashara. Trump kutowaunga mkono baadhi ya viongozi wetu wa Afrika wanaopenda madaraka. Huo ni ujumbe wake Ali Namau. Chacha Ruke anasema Waafrika wafunge mikanda, Trump hatotoa misaada kwa nchi ambazo ni wabadhirifu wa fedha za wananchi. Na Bakar Abbas anasema sina matumaini naye kabisa, nadhani ataipuuza Afrika. Tasoma tena ujumbe wako mwingine muda si mrefu kutoka hivi sasa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Nakumbuka tuko na Zuhra Yunus ambaye yuko Marekani akifuatilia shughuli ya kuapishwa. Tarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: Donald Trump, bilionea mwenye majumba na majengo mengi ambaye pia ni nyota wa televisheni, ameapishwa kuwa rais wa 45 wa Marekani.
That I will faithfully execute
Faithfully execute
the office of President of the United States
Bwana Trump ameahidi kuunganisha Wamarekani na kuifanya Marekani kuwa taifa kubwa tena.
President of the United States.
and
Wakati Trump akiapishwa, kumekuwa na maandamano mjini Washington ya kupinga uteuzi wake. Baadhi ya watu waliokuwa wamefunika nyuso zao walivunja maduka na madirisha ya magari, wengine walikuwa wakiimba na kupiga firimbi. Polisi walitumia kile kinachoonekana kama moshi wa pilipili kutawanya waandamanaji. Naam, turejee tena kwake Zuhra Yunus. Shughuli kubwa ambayo dunia nzima imekuwa ikifuatilia imekamilika. Kitu gani kinafuata sasa?
Kwa sasa bado watu wanasubiri, kwa sababu hapa panatarajiwa kuwe na gwaride, ndo watu wanasubiri wastahamilivu kweli. Hali ya hewa yenyewe ni baridi, lakini wanaendelea maandamano. Nakumbuka mwanzo nilitaja, lakini vile vile wakati hapa alikuwa karibu anataka kuapishwa Bwana Trump, ghafla kulizuka kundi kubwa hapa, pakawa na maandamano, lakini yalikuwa sio ya vurugu. Kwa hiyo hata polisi walikuwepo, lakini hawakuwazuia, maanake kwa sheria hapa ni haki yao kuandamana. Lakini na kesho pia labda nitaje, kunatarajiwa maandamano makubwa sana ya wanawake, maanake kuna haki nyingi nao ambazo wanagombania. Mbali na hiyo, kuna haki ambayo wanasema kutoa mimba, wanataka kulipigania hilo, na inadaiwa kwamba huenda wakafika wanawake 200,000 hapa Washington DC wakiandamana. Na inahisiwa mbali na wao kwamba wanampinga Bwana Trump, kuna wengine ambao wanamuunga Bwana Trump, wanatarajiwa labda watafanya maandamano, lakini mpaka sasa mengi ambayo yamefanyika kwa hakika ni maandamano ya kumpinga.
Asante sana Zuhra Yunus, kama ulivyosema, kazi nzuri. Pole na baridi, naona kibaridi kinapuliza kweli kweli. Asante sana Zuhra Yunus akiwa na Hassan Lali pale cameraman, wakiturushia matangazo haya moja kwa moja kutoka mjini Washington, Marekani. Naam, na sasa tumzungumzie rais mwingine. Makataa ya mwisho kwa rais wa muda mrefu Yahya Jammeh kuondoka madarakani yalikwisha zaidi ya saa 2 zilizopita. Marais wa Guinea na Mauritania Wamekuwa wakifanya juhudi na kuzungumza katika dakika za mwisho mwisho kabisa kumshawishi Bwana Jammeh kuondoka. Wanajeshi kutoka mataifa ya magharibi mwa Afrika wamekuwa wakisubiri mazungumzo hayo kukamilika. Wanajeshi hao waliingia Gambia jana saa chache baada ya kuapishwa kwa Adama Barrow nchini Senegal. Esther Kahumbi anatueleza zaidi.
Mazungumzo kati ya viongozi wa mataifa ya Guinea, Mauritania na Yahya Jammeh wa Gambia yaliendelea kwa saa kadhaa kupita makataa iliyokuwa imetolewa kwa Jammeh kubanduka madarakani. Marais wa Guinea Alpha Conde na wa Mauritania Mohamed Abdelaziz waliwasili nchini humo asubuhi kumpatia nafasi ya mwisho Jammeh kuondoka madarakani, huku wanajeshi wakisubiri kupewa amri kulingana na jinsi mazungumzo hayo yangekwenda.
I have no regret.
Makataa ya kwanza ilikuwa saa 6 mchana, lakini Jammeh anaripotiwa kuitisha muda zaidi wa mazungumzo hadi saa 10 ambapo wengi walitarajia kusikia mwelekeo ambao mzozo huu wa uongozi utachukua.
I, Adama Barrow,
Barrow aliapishwa jana katika ubalozi wa Gambia nchini Senegal, wala sio na jaji mkuu bali na mwenyekiti wa baraza la mawakili nchini humo. Na mara tu baada ya kuapishwa kwake, mkuu wa jeshi nchini Gambia anaripotiwa kutangaza kumuunga mkono Barrow.
As the Commander-in-Chief of the Armed Forces, I call on all personnel of the Armed Forces.
Kama kamanda mkuu wa majeshi ya Gambia, na wataka maafisa wote wa kijeshi ya nguzo zingine za usalama kusalia wazalendo kwa katiba na taifa, na waamuru makamanda wa jeshi kuonyesha uaminifu wao kwangu kama kamanda wao mkuu bila kusita, na waamuru wanajeshi wote kusalia kwenye kambi zao. Watakaokiuka amri hii au kupatikana na silaha watachukuliwa ni kama waasi. Gambia ni nchi yetu, hebu sote tuwape kuiheshimu kwa kuonyesha uzalendo.
Barrow ambaye bado yuko nchini Senegal amesema kuwa hatarejea hadi pale operesheni ya kijeshi kumwondoa Jammeh itakapokamilika. Esther Kahumbi, BBC.
Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waokoaji nchini Italy wamesema wamepata watu 8 wakiwa hai katika mabaki ya hoteli iliyoharibiwa vibaya sana na maporomoko ya theluji siku ya Jumatano. Waokoaji wamekuwa wakitoa watu hao kupitia shimo la theluji walilochimba katika eneo ambalo hoteli ambalo halikuanguka kabisa la hoteli hiyo. Polisi wa nchini Australia wamesema mtu mmoja ameendesha gari lake na kuwagonga raia waliokuwa wakitembea kwa miguu kwa makusudi katikati ya mji wa Melbourne. Watu 15 wameuawa na zaidi ya 15 wamejeruhiwa. Awali ilichukuliwa filamu ya dereva huyo akiwa anaendesha gari lake kwa kulizungusha zungusha katika barabara yenye harakati nyingi karibu na eneo hilo. Rais wa Marekani aliondoka madarakani hivi punde tu, Barack Obama ameuomba umma kumshauri afanye nini baada ya kuondoka ikulu ya White House. Wakitumia Twitter yao, yeye na mke wake wamesema wanataka mapendekezo kuhusu wafanye nini katika kituo chao kipya cha urais katika mji wa Chicago. Naam, katika miji mikubwa kupata mahali pa kuishi ni changamoto kubwa, hasa katika miji ya eneo wakazi wengi kama mji wa Lagos nchini Nigeria. Watu zaidi ya nusu milioni wanahamia mji huo kila mwaka na tayari kuna upungufu wa nyumba zaidi ya milioni 17. Kuna miradi inayoendelea ya kujaribu kupunguza kasoro hiyo. Mradi mmoja unajaza kifusi kupata ardhi kando ya bahari ya Atlantic. Nancy Kacungira anatuarifu zaidi.
Ardhi hii ilikuwa chini ya bahari miaka michache tu iliyopita. Sasa mji mpya unaoitwa Eko Atlantic unajengwa katika ardhi hii iliyoibuliwa katika kisiwa cha Victoria mjini Lagos. Ukuta wa kilomita 8 unahifadhi maduka, maofisi na nyumba zinazojengwa hapa. Mji huu utakuwa na umeme na maji yake yenyewe na hata mfumo wa barabara. Hapa nimesimama kwenye barabara yenye mistari 8, aina ambayo haijawahi kutengenezwa hapa Nigeria na pia katika nchi nyingi barani Afrika. Mji huu mpya utaweza kuwa na wakazi zaidi ya nusu milioni, na wajenzi wanaona hii ni njia moja ya kupunguza ukosefu wa makazi. Lakini kuna wanaohisi mradi huo umekusudiwa matajiri tu.
It is a perception, but from the
Ni mtazamo tu, lakini tangu awali tulifikiri mji huu utakuwa na watu wa pato la wastani. Tunajua kuwa wenye pato la wastani watazidi katika miaka 15 ijayo.
next 15 years.
Baadhi ya wakazi wa Lagos wanahisi nyumba ziko, lakini hawazimudu. Afisa wa benki Abimbola anasema inambidi aishi hapa kwa nyanya yake.
Kwa sababu hamudu kukodi pahali pake mwenyewe.
If I wanted to rent a house
Nikitaka kukodi nyumba ninayoipenda mjini Lagos, nitatumia kama asilimia 80 ya mshahara wangu kulipia ada za wakala na asilimia 70 ya mshahara wangu kulipia kodi. Haingii akilini.
years up front.
Kampuni moja ya Nigeria imepata ufumbuzi ndani ya sanduku kupata makazi ya rahisi. Wanatumia makonteina kutengeneza nyumba.
There are 17 million.
Kuna upungufu wa makazi milioni 17. Njia pekee tunaweza kupata ufumbuzi hapa ni kujenga nyumba za hali ya juu kwa bei nafuu.
Dele anasema nyumba zake za konteina ni rahisi zaidi kwa asilimia 25 na zinaweza kujengwa katika wiki 2 tu. Lakini nyumba za makonteina ni jambo geni kwa Wanigeria, kwa hivyo wateja wake wanajenga ofisi zaidi kushinda makazi. Wajenzi binafsi hapa wana ufumbuzi wa rahisi na wa ghali, na Lagos inahitaji wote. Mji huu ndio mkubwa kabisa Afrika na wakazi wake wanatarajiwa kuongezeka maradufu ifikapo mwaka 2050 na hivyo kuzidisha upungufu ulioko hivi sasa. Nancy Kacungira, BBC, Lagos.
Namna sasa tuangazie habari za michezo. Kombe la Mataifa ya Afrika, tukianza nao, kumekuwa na kitimtim katika kundi C wakati mabingwa watetezi Ivory Coast walipopigana kufa na kupona, Almanusra wapoteze mchezo huo wakicheza na Congo Kinshasa. Congo walianza vyema kabisa wakiongoza 2-1 hadi dakika takriban ya 68 ambapo Ivory Coast waliweza kusawazisha bao hilo na mchezo ukamalizika kwa 2-2. Kwa hiyo katika kundi hilo kwa sasa Congo Kinshasa wanaongoza wakiwa na pointi 4 na Ivory Coast wakiwa katika nafasi ya pili. Tuangazie mechi nyingine, mwandishi wetu Yves Bucyana yuko Gabon.
Mechi ya pili leo ni kati ya Togo na timu ya Morocco. Timu ya Togo ina matarajio makubwa kwa sababu ina tayari alama moja, huku timu ya Morocco nao wakiwa na matumaini ya kushinda mechi hii kwa sababu hawana alama hata kidogo. Hapo kesho tunatarajia mechi kali kati ya timu ya taifa ya Uganda Cranes na timu ya taifa ya Misri. Timu ya taifa ya Uganda haina alama yoyote na ina matarajio makubwa kuanzia hata kwa mashabiki.
Sisi tumekuja hapa poti hii kusupport timu yetu ya Uganda, na tunajua timu yetu ya Uganda iko timu nzuri sana, na nyinyi yote mliona kwa kontinenti siku mje tulicheza na Ghana. Tunajua hata timu ya Misri sana, na tunajua sisi tumekuja hapa kumpa timu yetu muda kwa kupiga timu ya Misri.
Na timu ya Misri vile vile wana matumaini ya kushinda mechi hiyo kwa sababu wana alama moja mpaka sasa. Na mechi ya pili katika kundi hilo hapo kesho ni kati ya timu ya Ghana ambayo tayari ina alama 3 na timu ya taifa ya Mali ambayo ina alama 1.
Yves Bucyana huyo. Na tukirejea hapa sasa, Man United wamemuuza mshambuliaji wao huyu Memphis Depay kwenda Lyon ya Ufaransa. Inadhaniwa ameuzwa kwa pauni milioni 16 na ada hiyo ambayo inaweza kupanda hadi milioni 21. United pia wameweka kipengele katika mkataba huo cha kuweza kumnunua tena mchezaji huyu. Depay alipachika mabao 6 katika mechi 53. Alijiunga na United akitokea PSV Eindhoven mwaka 2015. Wakati huo huo, Man City wameruhusiwa kumchezesha winga wao huyu wa Kibrazil Gabriel Jesus katika mchezo dhidi ya Tottenham siku ya Jumamosi. Jesus amekamilisha uhamisho wake wa pauni milioni 27 kutoka Palmeiras. Na ligi kuu ya England inaendelea tena kesho, tutatupia macho mechi za weekend hii, lakini kwanza tutazame sakata la Diego Costa. Meneja wake amesema Antonio Conte kwamba hataki kuondoka Stamford Bridge. Aliachwa, utakumbuka, katika kikosi kilichocheza dhidi ya Leicester kufuatia mzozo wa mshambuliaji huyu na mmoja wa makocha wake. Tetesi pia zilisema kwamba huenda anataka kwenda China, lakini Chelsea wenyewe wanasema aliachwa kutokana na maumivu ya mgongo. Hayo yanaonekana sasa yamepita na huenda akacheza dhidi ya Hull City siku ya Jumapili. Na kesho kuna mechi 7. Liverpool unaona hapo wakicheza mechi ya mapema dhidi ya Swansea, huku mechi ya mwisho ikiwa ni Man City na Spurs. Tutamwona Diego Costa Jumapili kama nilivyokudokeza, lakini mechi nyingine ni kama unavyoziona hapo Arsenal wakicheza na Burnley, vile vile mchezo wa mapema ukiwa ni Southampton dhidi ya Leicester City. Namna habari ambazo zimetufikia hivi sasa ni kwamba Steven Gerrard, tunamkumbuka kiungo wa zamani wa Liverpool, amerejea sasa Liverpool na atakuwa kocha wa timu ya vijana ya Liverpool.
Naam, na tuangalie kwa haraka haraka basi ujumbe wako ambao umenitumia zaidi kuhusiana na kuapishwa kwa Donald Trump. Lucas Alberto, ujumbe wako uko wapi? Umeniandikia na unasema kwamba asante Lucas. Uongozi wa Trump kwa Afrika nafikiri ni hofu tupu, hasa wale viongozi ambao wanang'ang'ania madaraka wametajwa na wasiwasi huenda wakawajibishwa. Mgala Venance anasema Afrika isitegemee lolote kutoka kwa Donald Trump. Kimsingi anasema nchi za Afrika zijikite katika kuboresha uchumi wao. Jafari Kopo naye ametuandikia anasema kutokana na sera zake jinsi anavyozinadi wazi Afrika itakuwa katika wakati mgumu. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Wiki ijayo yote matangazo yetu yatakuwa yakitokea Kampala, Uganda. Usikose kujiunga nasi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema, weekend njema.